Wakazi wa mji wa Makindu ulioko katika kaunti ya Makueni wameitaka serikali ya kaunti hiyo kuingilia kati mpango wa kuwafurusha na kusimamisha unyakuzi wa ardhi ya soko unaoendelea katika eneo la Ziwani viungani mwa mji huo. Wakizungumza baada ya kuendeleza maandamano kutathmini uharibifu wa mali katika eneo hilo lililotengewa soko maalum tangia serikali za manispaa, wakazi hawa wamelalama kuhusu utepetevu ambao umekuwepo kutoka kwa asasi husika kukabili tatizo hilo, huku wakiitaka viongozi kuchukua hatua za haraka kurejesha ama kurejeshea wenyeji ardhi hiyo.
Ndio maana tunasema twende mbele, ndio maana tunasema twende mbele, ndio maana.
Kumbe kuna wale watu ambao walienda waka apply, wakaenda wakastaka status quo, na sisi tuko ndani na sisi tumezuiwa kuendelea na kazi ama mradi yetu mahali hapa, lakini kazi wanaendelea kufanya, mabwenyenye wanazidi kuuzia wale wengine.
Na tulipoambiwa kesi iko kotini, sisi hatukufanya fujo wala nini, tulivumilia. Kuvumilia ndio tunaona mijengo inaanza. Mara tunasikia kuna title deed. Hawa ni watu wameenda kotini kupatiwa stay order, na saa hii wanasema wanajenga na wanasema wako na ma title deed. Hizi title deeds wamezitoa wapi?
Kuna Kiboko A, Kiboko B na Kiboko C, na hizo mashamba zote hazina title deed. Hao jamaa walitoa title deeds wapi kama sio corruption inaendelea hapa?
Viongozi tuliochagua wako wapi tukihangaika namna hii? Tulianzia na MCA Steven, ako wapi? Tukija kwa mbunge Bwana Mutuse, uko wapi? Tukija kwa senator, uko wapi? Senator Maanzo uko wapi? Tukija kwa gavana Mutula, Mutula uko wapi?
Wanachama wa chama cha ardhi cha